Eneo pana la kaskazini mwa Kenya, hasa sehemu za mpakani kati ya Kenya na Ethiopia, sasa limesalia kuwa hatari kwa usalama. Hii ni baada ya mauaji ya mapema asubuhi ya leo ambapo watu watano wameuawa katika maeneo ya Banisa na Chariko viungani mwa mji wa Mandera. Mauaji yenyewe yakiwa yamewacha wenyeji wa eneo hilo, hasa jamii ya Dagodia, na hofu kuhusu usalama wao. Waliotekeleza mauaji hayo wanaaminika kuwa waasi kutoka jamii ya Gare nchini Ethiopia. Na hayo yanaonekana kuwakera viongozi wa eneo hilo, huku mbunge wa Mandera ya Kati Abdikadir Mohamed akilaumu vikali kitengo cha usalama nchini.
Our particular disappointment is with the National Security Intelligence Service and the fact that these militias were indeed trained by the Kenya government for the Somali conflict, and the same militias are now being used to destabilize the whole of northern Kenya.
Na la kutia msumari moto kwenye kidonda, watu wengine 17 hawajulikani walipo, huku wengine zaidi wakiwa wamejeruhiwa vibaya.
And unfortunately, as we move closer to the elections, this problem will likely get worse. So ours is really to appeal for very urgent action.
Mapigano mengine yalishuhudiwa hapo jana kati ya wenyeji wa maeneo bunge ya Wajir Kusini na Lagdera, ambapo mtu mmoja aliuawa, na kwa sasa inaonekana kuwa huenda mambo yakawa mabaya zaidi katika sehemu hizo za nchi iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa.
Number two is to appeal to the people who live in those two areas, those two districts, that it's really in their interest to keep the peace, that deaths don't help anybody.
Zaidi ya mifugo 500 wameripotiwa kuibwa kwenye mapigano hayo ya mapema asubuhi ya leo. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.